Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama.
Methali 14:12 nasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen. Njia mbaya inaonekana ni nzuri kwa mtu, lakini mwishoni nini? Ni njia ya mauti. Njia ya mbaya, nimesema njia ya mbaya huleta hasara, huleta manunguniko, uhumia na upoteza uungu wa Kristo. Ukipoteza uungu wa Kristo hauoni mbingu. Ni njia inakupa wewe mwenye nayo thamani, lakini mwisho wake inakuangusha. Inakupa fahari, mwisho wake inafanya nini? Inakuangusha. Mwisho wake inakutupa chini. Ni njia iliyokuwa na wengi na wengi wamejaa hapa. Ni njia iliyojaza watu wengi kabisa. Ni njia yani imeenea, ina kamati iliyoenea. Maana ni njia imeenea kabisa. Njia ambayo imenyoka. Yaani ina kiongozi, ina mwalimu, ina nani, vice president, president, inaenda. Ni njia iliyoenea. Ipo njia ionekanayo nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Njia ninayoiongelea hapa ni tabia yako chafu unayoifanya, unaijua wewe mwenyewe. Na ndio maana nimekuambia ichunguze tabia, ichunguze maisha yako wewe mwenyewe. Ni namna ya pale unapotembea unajiona huko sahihi kwenye kazi ya Mungu, kumbe umefeli. Ni pale unapotoka unalala na mtu, mume wa mtu, unajiona huko sahihi. Ni pale unapoenda unafanya uasherati unajiona uko sahihi. Ni pale unatuvalia nguo zinazoharibu unaona uko sahihi. Si ndio hapo? Ukiwaambia unasikia new fashion. New fashion na mwendo kabisa, akivaa ndo nini? Akivaa ile kuna nguo mke wangu yuko nayo. Akivaa anageuza mwendo. Sijui kuna nguo hivi ya wamama, alafu akishaivaa anakamata mkoba, naomba msaidie hata mkoba. Hata mkilima mimi nitakamata. Sasa unaona hiyo njia, akikamata mkoba hata mwendo inakuwa hivi. Si ndio hivi? Yaani hata unakuja kanisani tutoe sadaka, yeye atakuwa wa mwisho. Si ndio hivi? Anachokipenda ni nini? Tuone leo amevaa kiatu kampya na nguo ya mpya, si ndio hivi? Tukisema amen yeye iko kimya. Tukisema tuombe iko kimya. Anachokifuata Mama Suzana, anapenda Mama Suzana, wao ulioni? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio hivi? Ndio kitu anachokipenda. Anajionea ni njia iliyokuwa sahihi, kumbe haipo. Kumbe haipo, haina maana. Pale unapojiona kwamba mimi nimeenea, nimeweza, is nothing. Ni bure. Unaweza ukaja hapa unakuta tunakuona unaingia sawa. Je, leo walifundisha nini? Macho yako, midomo yako. Leo hatukubarikiwa hapa. Leo. Leo. Haleluya. Na hii tabia ipo, tuko nao hapa. Tuko nao hapa. Akishaingia, akinunua kaboka mpya, anakamata hii suruali, anafanya nini? Anaishusha hapa. Anaenda kwa kule wa kushevu, anafanya hivi, anapasua hivi. Ndio utasikia mwanaume anakuja. Tuko nao hapa, si ndio hivi? Si wapo? Na mwendo unageuka, si ndio hivi? Na hiyo tabia iko hata kwetu. Tukivaa na kasuti, si ndio hivi? Na kamwendo kanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ipo njia ionekanayo nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake njia ya nini? Ya mauti. Ninachopenda kumaanisha ni nini? Pale unapoingia kwenye utukufu wa Mungu, hauingii kuja kucheza na Mungu. Hapana, la hasha. Kazi ya Mungu ukishaingia, umeingia, umejiingiza wewe wote, tumefanyiwa kuwa wana. Ya kale yameenda, tumefanyiwa kuwa wapya. Sio hivi? Kama umefanyiwa kuwa mpya ukiwa umeokoka, maadili ya aliyeokoka na maadili ya asiyeokoka hayako sawa sawa. Humu Tuko nao humu, ukiwauliza hivi huko nje ajua ameokoka na wajua hajaokoka. Sio hivi? Huku ukimuuliza ajulikana ameokoka, ajulikana hajaokoka. Kikao cha wazinzi yumo, kikao cha wachawi yumo, kikao cha wezi yumo, yuko huko ni kamati. Alafu Sunday ukutane, si mnafanya vikao, ukutane na mtu hajaokoka, alafu aje Sunday akukute huko na kwa samani mama, siseme wewe, sio hivyo, na kwa ndio kolo atasema kumbona mimi na kumbe tu wengi hata mchungaji iko vile, sio hivyo? Wokovu ni kitu cha zamani, au kuja kwa kadri ya vile ulivyo. Mashujaa waliopigania hii injili hawakukuwa hivyo ulivyo. Mtu aliyeokoka anageuka, unabadilishwa, ya kale yanatupwa, unakuwa ni mpya, unakuwa ni sani mpya imeoshwa. Kwa kadri unavyooshwa, wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kama uko mwana wa Mungu una maadili. Sasa kama uko mwana wa Mungu unatusumbua, unaharibu upako. Sijui kama unanielewa. Ichunguze njia ya maisha yako, maana wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Ndio maana amesema hivi, mbona mwanadamu anungunika mtu akiambiwa ukweli wa dhambi zake? Mtu akisubiwa kwa ajili ya dhambi zake. Mtenda dhambi ni mtu mbaya sana. Bora uwe na mtenda dhambi anayemtumikia shetani kuliko mtenda dhambi aliyekuwa kanisani. Mtenda dhambi aliyekuwa kanisani baba ni mbaya kuliko mtu hajaamini, kwa sababu yeye anafanya huku nje, anaonesha anaokoka, nani amepotea ni bure. Ni sahani iliyowekwa vizuri, huku nje imepigwa na dhahabu, ukiingia ndani ni shimo. Aliyekuwa kanisani, onyo kabisa, ichunguze njia ya maisha yako. Ukishindwa kuichunguza yanakuhusu. Auoni mbingu, auoni mbingu, auoni, hakuna atakayekuvumilia. Auoni mbingu, maana mbingu ni ya watakatifu. Wale walioamini ndio watakaoiona mbingu. Ndio maana nimeanza kuuliza swali la kwanza, kuna mtu hapendi kwenda mbingu? Kama unapenda kwenda mbingu, hii ni ya kwako, unielewe. Ichunguze njia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikikusimamisha nikwambie, leo ulitukana wangapi ndani ya moyo wako, utawasema? Utawasema? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko humu tunaabudu Mungu, si ndio hivyo? Kipindi tunapoabudu Mungu anatuma pale, Mungu yu mwema. Kuna mtu anasema leo mimi na Suzana hatutaonana, nikimwona nitajamba. Mungu yu mwema, na vile anajiona anajiferi, mimi na yeye tutawebana. Mungu yu mwema. Yaani anamwabudu Mungu, lakini ndani ana visasi. Ndani ni mahakama iliyoenea. Ni mahakama inayofunga, yani kuna wajaji na wanani ambao watu wako ndani. Lakini tukiingia kumwalika Mungu, Mungu yu mwema, yu mwema, ndani ya moyo wake hayuko hapa. Hayuko. Hayuko. Ameenda kabisa.